Mtazamaji, kama ilivyoada kwamba sisi kawaida ni kusapoti michezo ambayo inafanyika ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Sasa moja kati ya michezo ambayo imewekwa Izia ni pamoja na mashindano ya chakula au ya kula kwa stopwatch na refa yule yule ambaye anaongoza mchezo. Hapa tuna Juma, huku pembeni tuna Michael. Kwa maana upande wa kulia anaitwa Michael, lakini upande wa kushoto anaitwa Juma. Haya, atakayeshinda anaenda kupewa zawadi kutoka uongozi wa kata ya Izia ambao wameandaa michezo hii hapa kuelekea Aishi Super Cup, ndio kitu ambacho kimetuweka. Haya ni maandalizi. Huyu anaitwa Juma, huyu anaitwa Juma. Naona Juma anajitahidi kupambana na soda na mkate. Kama unavyojua mkate ni kama godoro, au sio? Ehe. Mdogo mdogo hapo mkate unapigwa, Juma anaukomalia. Wakati upande huu tunamwona Michael. Michael anacheka, anaona kama hayuko serious sana kuhusiana na huu mchezo. Soda zenyewe ni Mirinda kutoka kampuni kubwa kabisa la Pepsi Tanzania. Haya mambo, mchuano ni mkubwa. Mchuano ni mkubwa. Mimi nitakwambia ni nani aliyeshinda mkate soda. Mashindano ambayo yameandaliwa na ndugu zetu wa Izia, kwa maana ya ndugu zetu wa kata Izia, ikiwemo uongozi kutoka Izia, mtendaji wa kata, tumeona polisi kata yuko hapa kushuhudia mchezo wa kula. Ni nani anaenda kuibuka mshindi? Yaani mchezo wa kula bwana, ninachokipendea ni kwamba unakula unashiba, alafu baada hapo pia unapewa zawadi ya mashindano ya mchezo wa kula. Ni balaa kabisa mtazamaji, kama unavyoona Inogile Izia, mashindano ya kuelekea Aishi Cup leo. Huku Izia ndo tupo huku sisi tunatazama kila ambacho kinaendelea, mashindano ya kula, vijana pia kuna KO, mpaka KO ipo.
Bi unaweza unakula, pige kula, mpige KO, mpige KO, atoboi huyo, atoboi.
Kuna KO kwenye mchezo wa kushindana kula. Kuna KO. Hatari kabisa mtazamaji, bado mtanange ni mkubwa, bado mtanange ni mkubwa. Bado mtanange ni mkubwa wa kula. Juma, Michael wote wanakiwasha hapa. Wanakiwasha. Na naenda kuchukua hii nataka nijue. Bana, ukimwangalia Bwana Juma yuko stage ya mwisho kabisa. Bwana Juma yuko stage ya mwisho kabisa, karatasi liko chini, wakati Michael bado anajipambania. Mashindano ya kula yanaletwa kwenu na Izia. Nazungumzia kata Izia, viongozi kutoka Izia. Ubisho sio kula bana. Bana, mchezo unaelekea mwisho. Mchezo unaelekea mwisho. Ushuani Media lazima tuhudhurie vitu kama hivi hapa. Mashabiki nao ni fujo. Ni fujo kabisa. Ehe. Bwana Juma na Michael. Sasa Juma ameibuka mshindi. Juma ameibuka mshindi. Bwana Juma ananyanyuliwa juu kwa ushindi na mashabiki wake. Hongera sana Bwana Juma kwa ushindi. Bwana Juma umeshinda, umeenda kupambana kushinda huu mchezo wa kula, mlikuwa wawili na mwenzio Michael. Umeshinda. Siri ya mafanikio ikoje? Unafanya kama mazoezi ya kula nyumbani au inakuwaje?
Hapana, ni kipaji kama vipaji vingine.
Kwa hiyo kula ni kipaji.
Of course.
Kwa hiyo una kipaji cha kufanyaje?
Chakula.
Una kipaji cha nini?
Chakula.
Bwana umetisha sana. Kwenye familia yenu pengine wote mna vipaji vya kula?
Hapana, hapana, sio.
Ni wewe.
Ni mimi pekee.
Umependelewa.
Nimependelewa.
Bwana, neno moja kwa ambao wanakutazama kuhusiana na siku ya tarehe 3 tunaenda kufanya uzinduzi wa Aishi Super Cup.
Tushirikiane tu kwa pamoja, waje kuisupport kata yao, wachezaji watakaochaguliwa hapa, na imani na mimi ni mmoja wapo. Na vipaji vingi, mpira ikiwa ni mmoja wapo.
Haina noma.
Tukusanyike tu kwa wingi kuisupport timu ya kata.
Bado michezo inaendelea. Twende tukatazame mchezo mwingine ambao utaendelea. Nikisema Aishi Super Cup mnasema tunakiwasha. Aishi Super Cup tunakiwasha. Aishi Super Cup tunakiwasha. Tunakiwasha tarehe 5 mwezi wa 7 2026. Hold up, wagwan man.
Najua unajiuliza maswali mengi sana, ni fundi gani ambaye anaweza akarekebisha pikipiki yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji. Lakini ndugu zangu wote ambao wanatumia guta, ni fundi mmoja tu ambaye anapatikana mkoani Rukwa.
Wilayani Sumbawanga. Ni fundi ambaye anafahamika kwa jina la Edo fundi pikipiki, wengi wao wanamuita Bonge, kutoka mitaa ya NBC Benki ng'ambo yake, anapatikana Sumbawanga. Kwa kipindi hiki, kama unahitaji fundi ambaye sio tapeli, fundi ambaye atakuelekeza ukweli kuhusiana na ubovu wa chombo chako, namaanisha pikipiki, guta, lakini jenereta na pampu ya kuvuta maji, basi ni mmoja tu anafahamika kama Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Epukana na kutapeliwa, epukana na kudanganywa kuhusiana na ubovu wa chombo chako. Fika pale kwa Edo fundi pikipiki akurekebishie pikipiki yako. Na kwa msimu huu wa kiangazi, Edo fundi pikipiki ana taarifa njema kwa wananchi na wateja wake wote ya kwamba kwa mteja yoyote ambaye atapeleka pikipiki yake ama guta ama jenereta na pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya service kubwa, basi kumwaga oili itakuwa ni bure kabisa. Cha msingi na sekondari ni kuhakikisha unafika pale kwa ajili ya marekebisho ama service kubwa ya chombo chako. Edo fundi pikipiki anajali usalama wa chombo chako, kwa maana jenereta, pampu ya kuvuta maji, pikipiki na guta. Wamiliki wa vyombo wote vya usafiri mkoani Rukwa wameshashtuka na mafundi matapeli. Kwa sasa wanafika kwa Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC benki pale ng'ambo yake. Lakini pengine unajiuliza utampata vipi Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga? Basi acha nikupe mawasiliano. Chukua namba hii hapa 0763 10 00 43. Anaitwa Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC. Edo fundi pikipiki, usalama kwanza.